Kamwe msiogope.
Kwa kuwa Baba amewaahidi, kwa kuwa Baba amewaahidi
Ufalme wa milele.
Msimame kanisa.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, tunasema lihimidiwe jina lako takatifu lililo na nguvu zote. Watoto wako tuko mbele za uso wako Baba, tuko pamoja nao kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukija kula kunywa machoni pako Bwana, mezani pako. Tazama hawa watoto waliokuja kudhihirisha machoni pako, wameleta dhabihu machoni pako Baba, wanataka uwabariki, uhusike na kila shughuli wanaoifanya, kila kazi njema wanaoifanya machoni pako Mungu, ipate kibali mbele zako. Bariki waingiapo na watokapo katika shughuli zao za mashambani na katika biashara tofauti mbalimbali. Baba, ukawabariki, bariki mipango walio nayo kwa ajili ya maisha yao. Lakini Baba, pia tunaomba bariki roho zao, maana ndio dhabihu safi machoni pako. Usiwapungukie katika mahitaji walio nayo Baba. Tunakushukuru kwa sababu wewe unasikia, ni Mungu unayetenda. Utukufu na heshima tunakupa wewe, wewe unayestahili yote. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tuko kwenye maombi, si ndio wapendwa? Hivi kuna amani ya Mungu kweli wakati wenzio hawajala? Nafikiri wote tuko kwenye maombi. Sasa tunataka tumuombe Mungu. Tumesikia habari zake, lakini sasa tumuone Mwananyamala, si ndio? Tumuone. Watu wengi wamesimulia, lakini sasa na sisi Mungu atutendee kupitia maombi haya. Hebu tumuone. Hivyo maanisha unataka uone Mungu. Karibu wanamuziki.
Shangilia Jehova, tunasema ni asante kwa sababu wewe unaendelea kututia nguvu, wewe unaendelea kututia nguvu ya Bwana, unaendelea kutupa mafuta yako, unaendelea kutupa kibali ee Bwana, unaendelea kututendea yaliyo mema. Tunasema wewe ni Baba, ni Baba yetu, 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 wewe ni Baba, ni Baba yetu. Tunaamini ya kwamba wewe ni Baba yetu, na ndio maana ee Bwana tunaendelea kukuita, tunaendelea kulibariki jina lako, tunaendelea kuliadhimisha jina lako, tunaendelea kulisifu jina lako. Tunaona maserafi na makerubi na wazee 24 tukisema wewe ni mtakatifu Yesu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. E Bwana, tunasema ni asante. E Bwana, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi ya wanawake na wanaume, sikia maombi ya watoto na vijana, sikia maombi ya Bwana. Tunaliita jina lako lenye nguvu na uweza na mamlaka na kibali inatoka kwako e Bwana. Maandiko yanasema wale wote waliompokea walifanyika wana, na sisi tumefanyika wana, hata kama tulikuwa sio wana, lakini kwa kazi ya Yesu msalabani alitufanya wana. Tumezaliwa, tumekuwa watoto wa Mungu. Ni sisi ambao tunalitaja na kulisifu jina lake, tunaliadhimisha na kuliinua jina lake. Tumefanyika wana, tumefanyika kabila moja, tumefanyika lugha moja, tumefanyika watoto wa baba mmoja. Hakuna cha Mnyakyusa wala cha Muhehe wala cha Muha wala cha Mchaga wala cha nani. Ee Bwana, kwa kazi yako ya msalaba umefanya watoto wa Mungu mmoja, umetufanya watoto wa mtu mmoja, tunakunywa damu moja, tunashiriki ushirika mmoja, tunakula mwili mmoja, tunatembea pamoja, tunawaza pamoja. Ee Yesu, wewe ni mwaminifu na wa haki. Heshima, enzi, utukufu, adhama vina wewe Bwana, vina wewe Yesu. Acha tuimbe sifa zako, acha tuimbe matendo yako makuu katika jina la Yesu. E Bwana, muda huu na wakati huu, e Bwana, tunamsogeza mikononi mwako mtumishi wako, mpakwa mafuta wako uliyemwandaa, uliyemtayarisha kwa ajili ya Tulia ili nikusikilize wewe. Ee Bwana, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu kwa kila mmoja, tunaomba utulivu kwa kila mshirika wakati tunapokuwa tunasikia neno lako. Ee Bwana, utulivu katande. Ee Bwana, upako wako ukatembee. Ile yako ya uponyaji kwenye neno, Ee Bwana, ikapite. Kuna wengine mioyo yao imeinama, neno lako litakapokuja likainua mioyo yao. Wengine hawana matumaini, wengine wamejaa kilio, wengine wamejaa machozi. Neno lako litakapokuja likalete faraja, likalete faraja, likalete faraja, likalete faraja. Wengine mipango yao ilikwama, kwa neno utakalolitoa mipango yao ikainuke tena, mikakati yao ikainuke tena, kwa utukufu wa jina lako hilo kubwa. Tunanyenyekea, tunaamini wewe utakuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu aliye hai tumeomba na tumeamini, na wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hebu tupungane mikono. Haleluya. Ah, kumbe wote tupo. Haleluya. Nashukuru Baba kwa nafasi hii ambayo umeona kwamba nisimame mbele ya kanisa tuweze kuchangia neno la Bwana. Haleluya. Neno la Mungu ni jipya kitu leo. Haleluya. Na kama isingelikuwa ni hivyo, kama umewahi asubuhi tukasikia nyimbo, tukawa tuseme sasa tumeshiba, twende kufanya mambo yetu. Haleluya. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Yamkini kuna mtu upo, Mungu atasema na wewe ili utengeneze mambo yako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Na naamini tumeomba Mungu. Ni wakati wa kusikia Mungu wetu anasema nini katika neno lake. Naomba uwe tayari kusikiliza, maana ni wewe wa kuamua. Maamuzi unayo, uwezo unao wa kukataa au wa kukubali. Amina. Tumesikia nyimbo Nuru anasema ukishupaza shingo utajuta na kulia. Haleluya. Tukaja tukasikia Messi kwa habari ya utoaji. Haleluya. Jinsi akina Habili akina Ibrahimu waliobarikiwa kwa kumtolea Mungu kwa roho ya uaminifu. Bwana asifiwe. Hayo ni maneno ya Mungu. Hebu tuende tusome neno la Mungu. Neno letu linapatikana katika Mwanzo sura ya 4 na mstari wa kwanza. Tasoma katika jina la Yesu. Sijui kama wote tumefika. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akampa mimba, akazaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo, na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umeghadhabika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anampa Adamu na Hawa watoto wawili. Anampa Kaini kama mzao wa kwanza, anampa Habili, na wote ni wa ndugu, si wazazi tofauti. Hakuna hapa ambaye ni mzaliwa kutoka mtu mwingine. Haleluya. Na watu hawa Mungu anawapa kila mmoja mmoja kazi ya kufanya. Haleluya. Unaweza ukasema huyu mtumishi wa Mungu hajasema kichwa cha ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unaitwa wivu. Wivu ndio ujumbe wetu wa leo. Mungu akawapa kazi hawa ndugu. Kaini akawa ni mkulima wa ardhi, Habili akawa ni mchunga kondoo. Haleluya. Na baraka zilipokuja walitegemea wote watoe shukrani. Haleluya. Na katika ujumbe huu sipati hasara ya kila moja moja. Habili sioni, Kaini sioni katika ukulima wake kama jua liwakia mbegu asivune, wala ndege wadonoa mazao yake asiyapate. Tunaona alivuna, ndio maana atoa sadaka. Haleluya. Habili hali kadhalika katika uchungaji wake wa wanyama kondoo, hatusikii kwamba yamkini wanyama walivamia, lakini walizaa, akatoa mzao wa kwanza aliye mnono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutoa kwa hawa ndugu, Mungu akaangalia kila moja moja jinsi alivyombariki kwa nafasi yake alivyotoa. Ikaonekana Kaini katika kumtolea Mungu hakumtolea sawasawa alivyombariki. Alipomwangalia Habili jinsi alivyotoa, akatoa vile vinono vinono, sadaka yake akaitakabali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hawakumbuka ni ndugu mmoja. Bwana asifiwe. Kama kanisa tulivyochaguliwa na Yesu Kristo Bwana wetu, akiwa mtu huyu mmoja, hatuko tofauti, na ndio tumefunga, tunamlilia Mungu, tumehobahora miili yetu. Haleluya, tuko vizuri na Mungu atakusema na sisi. Bwana asifiwe. Kilichotokea, Mungu anamwambia Kaini, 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 dhambi iko inakuotea, inakubidi uishinde. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ipo dhambi inakuotea, inabidi uishinde, unajua. Ipo dhambi inayotea, lakini ushindi upo. Haleluya. Kaini anaonywa. Mungu anatupenda. Mungu ni Mungu wa wivu. Jamani, Mungu ni Mungu wa wivu. Anamuonya uishinde hiyo roho. Bwana asifiwe. Ndugu wapendwa, katika kuitafakari nikamlilia Mungu, kuna aina mbili za wivu. Kuna wivu mzuri wa kupenda maendeleo, kwamba hata mimi na wivu mzuri natamani kabisa ya kuwa wala kwa kusengenya wala kwa nini, kwa nini. Unajua wivu ni mzuri. Wanasema mtu yoyote mwenye mafanikio lazima ambatane waliofanikiwa. Lazima ukijitenga, ndugu, utakuwa kwako. Wakati wenzako wanapaa, wewe utakuwa kila siku uko chini unanungunika, kwa sababu utakubadilika, utakujifunza. Na Mungu ameleta vipawa, na ndio maana watu tuko tofauti. Haleluya! Lakini inabidi usikilize. Wewe mzuri ni safi, unatenda mambo mazuri, unamwazia mtu wako mazuri, wala humwazii mabaya. Hapo unapoona ameinuliwa, mtu wa Mungu asema haleluya, mtu wa Mungu ameinuliwa, unashangilia. Je, ndivyo tulivyo? Ndugu yako akiinuliwa unashangilia? Hamna. Unaona sasa, jamaa, kama Mungu hajakusaidia. Kama ndugu yako anapoinuka, huwezi ukafurahi ukasema haleluya. Neno la Mungu linasema hata mtoto wako kama hajapasi, wa jirani yako hajapasi, lazima mshukuru kwa jirani mtoto huyo hajapasi. Je, tunafanya hivyo? Hey. Unajua, sikiliza. Sikiliza. Mungu ni Mungu. Ndio maana nasema kwenda mbinguni habituwe kama watoto wadogo. Watoto wadogo. Sio nene mama. Wala kufunga, usiponyenyekea hakuna mtu akusaidia. Hakuna kusaidia. Inatakiwa kama watoto wadogo tumjue Mungu sana, tumulilie. Nakwambia. Wivu wa pili ni mbaya ambao tunasema ndugu unapata Kaini. Alipoambiwa hakutii. Haleluya. Na neno la Mungu linasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya. Kutii. Mungu wetu ni mwaminifu. Huyu mtu kwa kutii. Anaambiwa dhambi iko, Kaini ipo. Maana ni mwana atakapotee ibidi ushinde. Lakini Kaini akashupaza shingo. Matokeo yake tutayaona. Haleluya. Na wivu huu huwa na husuda na kijicho, uchungu, hasira dhidi ya mtu mwingine bila kujali rafiki au ndugu. Wivu ukiinuka, hautajali ni ndugu yako au ni mkeo au ni mumeo, maana ni wivu mbaya umekupanda. Na huu wivu hauko kwa masikini wala kwa watu wadogo, hapana. Uko sehemu zote. Upo makanisani, upo kwa ambao hawajaokoka, wana wivu. Upo kwa watu wenye mali, watu wenye madaraka, watu wa Mungu. Haya. Sikiliza. Madaraka yanapoinuka mahali yanaleta chuki kati ya wanaopendana. Madaraka yanapoinuka, daraka likainuka, Mungu kama ni kanisani, haleluya, au kama ni kwaya au kundi lolote, msipoenda mbele za Bwana mkashuka, mtagawanyika. Mafanikio au uwezo wake au sifa. Sifa inaweza ikasida. Watu wakaona wivu, kwa nini anasifiwa? Kwa nini? Kwa nini? Kwani Kaini hapa kilichomfanya kitu gani? Ilikuwa kitu gani? Mungu anamwambia wewe Kaini, twende nitolee vizuri nikubariki. Acha hii dhambi, wewe mdogo wako ametoa kilicho kinono, bali tolee malapulapu haya na mimi ndio nabariki. Haleluya. Kanisa la Mungu tupo. Inabidi utolee Mungu sadaka. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Lakini kabla hujatoa sadaka yako, lazima Mungu atatafuta.
Na kumtegemea yeye. Sadaka ni wajibu kwa sababu amekubali, lazima tumshukuru. Hata mtu anapotendea mema, kama wewe ni muungwana, lazima mshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jana niliporudi nyumbani, jana tunatoka kwenye maombi, nikafika nyumbani, tukaongea na mwenzangu. Sasa kaniambia, unajua bwana, kuna hela. Hela tena? Sina hela. Kwa hela ipo. Nikamwacha kwanza, nikafuturu. Nikasema hii yote tayari imeshaingia. Haleluya. Usijidharau. Umemjua Mungu, simama zamu yako. Usiangalie kitu amesema hivi, wewe umepotea. Haleluya. Simama ulivyoitwa, ndivyo Mungu alivyokuona wewe. Usitake kujilinganisha kwamba acha Mungu ukifika viwango vitapanda kama ni kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi baada ya kumaliza kufuturu, nikamtwangia mwanangu Stella. Tukaongea naye. Basi tulipomaliza, mama, nieleze vizuri. Akasema, bwana sikiliza. Unakumbuka kuna mtu Mbeya alikuwa na matatizo kazini? Bwana, nikumbuke wapi mama yako? Nikumbuke wapi? Akasema bwana, kuna kijana alipo, kuna kipindi mwanangu alifanya graduation. Rafiki zake na binti yetu akaja. Waliona nyumbani kwa kweli huwa hatulali bila kuomba kumwita Mungu. Na nimemwona Mungu, watu wametoka kusini wanakuja kufanya kazi nyumbani kwangu, siku mbili anatoka chooni anakimbia. Kwa kweli. Nasema huyu Mungu akupenda aondoke tu. Haleluya. Sasa wakaenda kaambia familia ya yule bwana wanaomba. Akamwambia asimpigie baba yako atuweke kwenye maombi. Nasikia maombi. Tukaomba. Kwa kweli yule baba yule bwana tuomba. Sasa ilikuwa kwenye kazi zao kuna kufukuzwa na kuna barua wanahamishwa hamishwa. Mimi sikukumbuka kilichoendelea. Akaniambia yule bwana, najua yale maombi yamefanya kazi. Mpaka sasa hivi hajahamishwa wala barua, yupo anaburudika. Nikasema Mungu, oh, moyoni mwangu nikasema Bwana, mimi ni nani? Asante. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kazini aliinuka boss wangu, boss administrator, ananikuta nafanya kazi mahali hapo. Ndio anachosema ndugu, umeokoka, na wanasema palipo na riziki ndipo kuna nini? Ogopa hapo kwenye riziki kaka. Usipopakamata sawa sawa, hiyo riziki yako itatikiswa tu. Haleluya. Biashara yako usipende kwa Mungu sawa sawa, ukaifunga, wapo utakapoichezea na utarudi ulikotoka. Nakwambia kweli. Yule ndugu kila tukifanya vikao, Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Kazi yake sio nzuri kwenye vikao. Jesus kasema, akamwambia jamaa sikilizeni. Huyu bwana ni mwatena hangaiki. Hii kazi nimepewa na sijaonga hata shetani. Na ndio kazi nawaambia, siku ya kutoka hapa ninajua Mungu ameniondoa mwenyewe, sio mwanadamu. Nakwambia kweli. Nawaambia fanya ufanyalo, Mungu hajaamua, sijahonga nipo hapa. Alikonitoa najua, sina haja kubabaika. Acha nihangaike, sijui Emmanuel, Emmanuel, ataishia Emmanuel. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Na halafu huyu ndugu anaongea, tuna contract za form mwaka moja moja. Nilipofika kwenye form yangu akasema, Emmanuel, siwezi kusign. Nikasikia moyo wangu na watu. Nikasema, please don't sign. If you like or not, don't sign. Don't worry. If you sign, okay. If you not sign, okay. It is up to you. Nikamaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia natoka mimi. Na ushuhuda kwambia. Na huyu bosi wake ndio tuko naye. Tuko ndani kwake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndugu yaliyomtokea, hata Daudi amekopa. Daudi amekopa, hayupo. Hata agano kwa kitu amemnyang'anya, akawa tumekataa, mimi niko na sadaka niko zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Mungu ana wivu unapomtumikia. Haleluya. Unapo kwa uaminifu, kwa kumulilia na kwa kuweka mambo yako sawa sawa, Mungu hatakuacha, atakupigania. Bwana asifiwe. Wivu wa Bwana ni kuona kwamba, maana neno linasema tumepewa amri. Wivu wa Bwana, mtu amejafika hapa na mapepo yuko pale kwa jina la Yesu, uko haleluya, ametoka. Bwana asifiwe. Wivu wa Bwana ni kuona kina mama Mwananyamala, akina mama hawa wanaotembea hapa wanaingia kanisani. Wivu wa Bwana kwa sababu anatolea wivu, kwa sababu kukomboa kwa damu yake Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona jinsi mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo wivu si mzuri. Wivu unapoingia kwa wanandoa waliokuwa waliopendana, wakajitamkiana mazuri, nyumba inatengana, kunakuwa na kiambazi. Wanalala kitanda kimoja, mwingine huku, mwingine huku. Ile sijui bebi haipo. Kwa sababu gani? Lakini yafaa uishinde. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu haambiwi mtu wa nje ya kanisa, ni mimi na wewe. Ndio kusudi la Mungu. Maana hawa watu Kaini na Habili walikuwa ni wa baba mmoja. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anamwambia Kaini, anamwonya, tunaonywa. Neno linatuonya. Kichwa hapo leo. Mtu wa utasema nini? Utasema nini? Kwamba usikia? Haleluya. Marafiki walikuwa wanapendana, wakaanza biashara zao pamoja kwa urafiki, lakini kunapofika kwenye mafanikio, kuna mmoja anaweza kawa mjanja. Je, akiwa mjanja unafanya nini? Maana yake unataka kujitenga na mwenzako. Tayari unaleta nini? Chuki imeingia, kijicho kimeingia kati yako na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi hapa kanisani mambo yao ni kijicho. Kila kinachoingia ataka kujua, utajua vingapi mtu wa Mungu wewe? Sikia neno la Mungu, mtafute Mungu, kisha uende zako mbinguni kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Uende kwa Baba mbinguni, maana vya dunia vitapita na mambo yake, lakini ufalme wa mbinguni hautapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio kusudi la Mungu. Haleluya. Wafanyabiashara wanapodhulumiana kati yao tayari adui umeingia. Kwa sababu gani? Kati yao kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hizi zinatoka wapi? Bwana asifiwe. Embu kama upo karibu, ili Mungu aweze kukuganga. Leo Mungu anatengeneza kitu. Haleluya. Mungu leo anataka ushinde hiyo roho inayokusumbua, hayo mawazo yanayokusumbua ndani mwako. Mungu anasema leo yuko hapa ili aweze kukuweka kiumbe kipya, akupe nguvu za kusonga mbele. Haleluya. Kaini alikuwa mkulima. Sifa zake hakuwa mwenye haki, moyo wake ulikuwa mbovu, moyo wake hakuwa safi, hakuwa mnyofu. Ndio haya yaliyompata. Jamani, mtu mzuri, unajua sadaka unapoenda kuitoa, chochote kuitoa kinatoka wapi? Moyoni. Ndio maana neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndimo chemchemi za uzima zilimo. Haleluya. Kinachokuja kutokea ni kile kinathibitisha jinsi moyo wako ulivyo. Haleluya. Lakini moyo unapokuwa safi na ushirika na Mungu, hata kama hujatoa, lazima muulize Mungu sawa sawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima umtafakari Mungu, kwa sababu Mungu ndiye amekupa. Utapenda kumbariki kwa kidogo wakati amekubariki kwa vingi. Utapenda kumtendea ndugu yako wakati ndani mwako unahukumiwa.
Huyu ndugu alichokifanya kwa Habili, alimuua. Hasira ilipompanda, kilichotokea alimuua Habili. Kwa sababu gani? Hasira ya mwanadamu haitendi haki. Alighadhabika. Kwa nini? Kwa nini? Sasa kwa nini? Kwani Mungu alikubariki? Kwa nini usitoe? Kwa nini usitengeneze? Ndio hapa hivi. Haleluya. Lakini sio mwana mara. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunaenda mbinguni, eh? Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mbinguni, unajua njia zako unazijua, lakini neno la Mungu anasema inabidi hiyo dhambi uishinde. Kikwazo hicho kinachokukataza ukishinde. Vizuizi vinavyokuzuia leo uviachilie ili Bwana apate kukutumia. Bwana asifiwe. Habili alikuwa mfugaji. Sifa yake huyu ndugu Habili mpaka alichomfanya akawa, alikuwa ni mwenye haki, mwenye imani, haleluya, mwenye moyo mnyofu, anayemjua Mungu wake kwamba nilipo vyote vya Mungu. Alimjua Mungu. Sasa matokeo yake unaona ni mgharimu mpaka akafa. Bwana, unaona eh? Kwa hiyo inabidi tusimame sawa sawa, maana shetani yupo. Haleluya. Na anatushtaki kila siku. Ndio maana na Mungu anasema ombeni kitu hapo leo, kesheni mkiomba, kwa sababu mshtaka wenu bado yupo. Umepata mali, lazima shetani akushtaki. Umepata watoto, lazima kushitaki kwa watoto. Umepata rafiki yako unayemtegemea, lazima kushtaki shetani ili yule rafiki yako uweze kutengana. Lakini neno linasema lazima tuzidi kumwomba Mungu ili tupate nguvu za kuendelea mbele. Haleluya. Kwa hiyo huyu ndugu alikuwa anamjua Mungu, ndio maana alimtolea sadaka kwa hali yake, kwa moyo wake wote, kwa sababu moyo wake ulikuwa ni mnyofu, alikuwa ni mwadilifu. Haleluya. Alikuwa ni anaamini anachokifanya kwa kitazaa. Unajua mtu anafanya kitu huna imani unachokifanya. Katika Warumi 10:17 anasema chanzo cha imani huja kwa kusikia, huja kwa kusikia. Kusikia neno la nani? Kusikia neno la Kristo, neno la Kristo. Kwanza unasikia, ukishasikia imani yako inaenda kukua na kujifunza na kuongezeka. Ndugu, hata wale ambao walikudharau watafika watasema, jamani, hivi yule ndio yule yule au ni mwingine? Hapo wanaulizia na huku mwenzao huko za hivi unapepea. Waulize Wayahudi, Petro na Yohana wanaozoea kivua samaki. Yesu alipowaambia nendeni Yerusalemu, mtapokea nguvu ya Mtakatifu, mtapokea uwezo kutoka juu. Petro utakuwa kama vile ninavyoonekana, lakini ukishapokea nguvu utakuwa shuhuda wangu. Utaogopa macho ya watu, wala utaogopa vitisho vya watu, utasimama kujitetea. Waliposikia maneno yao wakawatazama, wakasema haiwezekani, lakini ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unapopokea kwa Yesu ni kipawa cha tofauti, maana unainuliwa, unatengenezwa katika mazingira ambaye hata huyu adui anapokuangalia anabaki anajuta, analia, jamani, jamani, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo, huwezi kubadilisha. Haleluya. Amepanda cheo, Pande wivu. Nafasi yako, kaa vizuri, umtegemee Mungu kwa wakati na kwa majira yake atatimiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni tena nzuri, lakini unaposoma hii sadaka, hawa watu wa Israeli walikuwa wakitoa sadaka kwa kupitia wanyama, na alikuwepo kuhani kila mwaka wanaomba rehema, kila mnyama analala kuomba rehema, kila kama ni amani inamwagika mnyama. Je, hebu fikiria kama wote hivi ingekuwa kitu kama hivyo, wanyama kungekuwa kwenda ng'ombe sasa hivi hapo ndio wangekuwa wameshaisha. Lakini Mungu ni mwaminifu, haleluya. Akamtoa Yesu Kristo akaja kufanyika sadaka ya dhambi kwa watu wote, akaleta ukombozi. Damu ya Yesu mtu mmoja ikabadilisha mambo yote. Na ndiyo maana leo tuna ushirika, mtu wa Mungu. Umebatizwa katika maji mengi, lakini unapofika ushirika unakimbia. Unakwenda wapi? Shinda roho hiyo leo, leo hapa uweze kuwa pamoja na wengine. Haleluya. Maana unaposhiriki unatangaza mauti ya Bwana mpaka ajabu. Bwana sifiwe.
Amen.
Ule kufufuka kwa Yesu ni ushindi kwetu, ni ushindi. Kifo kilikuwa ni nguvu iliyokatisha mwanadamu, lakini Yesu alipokufa akaingia makuzimu, akamnyang'anya shetani funguo, leta funguo, akainuka. Yesu akainuka na ushindi. Ndio maana leo lazima tusherekee habari kama siku ya leo. Wewe unashiriki vipi? Nguvu utatoa wapi ya kufanya mbele? Ikiwa unakimbia ushiriki, ulibatizwa nini? Wewe ni Mkristo wa namna gani? Tengeneza mambo yako. Bwana asifiwe. Kukimbia hakutakusaidia. Kesho yako hujui, kesho yangu mimi sijui, baada ya tano sijui kutatokea nini, lakini kama niko tayari, hata nikiondoka ndani mwangu naenda kwa Baba. Bwana asifiwe. Kwani kuna mtu alikuwa kina Mobutu leo hawapo, wako wapi? Na habari zao zimepotea, lakini habari za Yesu mpaka leo, mpaka mwisho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sifa ya mwanadamu na fahari wake baada ya kupumzika, mambo yake yamekwisha. Haleluya.
Amina.
Mtu wa Mungu kama uliweka jiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema hata kina wale hadi sadaka yake kubali. Akina Ibrahim walitoa watoto. Akina Isaka Shadraka hawakuwa kuabudu Mungu. Wanasema tutaabudu Mungu yako wewe. Sisi tunaye Mungu. Tuko tayari kufa kitaka kupiga ua, lakini namjua Mungu alikoa, nitaenda kwa Bwana. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tuna ujasiri. Mungu wetu ana wivu juu ya mtu anayerudi nyuma. Anaona uchungu mno. Maana Yesu alichukua dhambi zetu msalabani. Msalaba ulikuwa uhalifu. Yesu akakubali mwili wake, nafsi yake ipigwe kwa ajili yangu. Alichukua madhaifu yetu ili wewe na mimi tuweze kuwa mbele za Mungu safi. Haleluya. Maana yake aliondoa vikwazo, aliondoa uadui uliokuwepo kati ya mwanadamu na Mungu. Ile dhambi akametenda Adamu mpaka leo, Yesu akaja akaiondoa. Sheria ambayo mwanadamu kaiweka kumfanyia haikuitimiza, akaja akaifanya kuwa bora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaja kuifanya kuwa bora, akaitimiliza. Maana yake ukitaka kitu bora njoo kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unateseka, kuna mahala unalia, yuko mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, anataka kukulinda ili hata unaposimama watu waseme hivi, yule ndugu yeye anajidai nini? Anajidai nini? Mimi na nini? Lakini na Yesu. Haleluya. Unajua ukiwa na maswala kujiuliza ulize. Ulize nini? Umefanya kikao fanya, utajua mwenyewe. Nina vitu na sengenya sengenya hata masaa yote, lakini haitakusaidia. Wivu wa Bwana. Hasira ya Bwana hapo kurudi, ndugu, si kama ya mwanadamu. Haleluya. Kumbuka hasira ya Bwana ni njema, inatuonya. Lakini unapokuwa mgumu wa kuelewa, yaliyompata Kaini tunayajua. Ukisoma hapa chini, Kaini aliyompata si mazuri. Mpaka anamwambia Bwana, nitakwenda wapi? Nani kiatakaye ataniua? Mungu akamwekea alama. Chwa! Akuwe nani? Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu, dhambi ni mbaya. Haleluya. Dhambi ni mbaya. Mungu akamwekea alama. Hata kumuua mtu. Maana tese yaone uliyofanya. Haleluya. Lazaro alipokufa kaenda mbinguni. Duniani kuna mateso, si ndio? Yule tajiri alipokipita Lazaro mbwa akilamba vidonda, aliona kwamba huyu ni ovyo. Siku ilifika, kila mtu akachukua sehemu yake, thawabu yake. Amen. Lazaro akaenda mbinguni, mfalme Ibrahimu anafarijiwa. Tajiri alipokufa akaenda motoni. Sasa niko hapa. Tajiri Yesu alipompata na Mungu mwenye rehema na neema akamwonyesha Lazaro alipo. Sio Lazaro alimuona, haleluya. Sio Lazaro yule alimsomea watu wa Mungu, ni Lazaro mwingine. Akasema, jamani, hebu dondosha hata tone. Akamwambia, ulipo na sisi mbali, haiwezekani. Haiwezekani. Sasa huyu ndugu akasema, jamani, lakini kuna upendo. Akasema, sasa hata ndugu zangu hawa wasije huku niliko, bali kuna mateso. Ibrahimu akamwambia, sikia ndugu, Mungu amefanya kuna manabii, wainjilisti, watumishi na wahubiriwa. Kama hawezi kuamini yale yanayonenwa kule, hata kitoka mtu huku hakuna atakayeamini. Bwana sifiwe. Unaamini miujiza? Amini. Haleluya. Maadamu neno la Mungu liwe ndani mwako. Haleluya. Unamwamini, una matatizo yamekusonga, una uwezo, umelia mbele za Bwana, maana watu wamepewa viwango tofauti na neema tofauti. Tafuta mtu unayemshirikisha ambaye yuko ndani mwako, unajua mtu naye kweli atanisaidia kunivusha, akusaidie kutoka hapo ulipo, usiangalie wala sio kwenda kujificha vyumbani tewa wawili mnaomba, njoo hapa kwa wenzako. Ndio maana kanisa halinasumbuka. Tunamwomba Mungu, wote tunamwomba Mungu na tunataka kwenda mbinguni. Mungu wetu hana mgawanyo. Hakuna usijui wa Petro na Apolo. Wote ni wa tunaenda wapi? Mbinguni hakuna mgawanyiko. Sijui Mwisraeli, sijui mtu wa mataifa, kwa sababu Yesu alikuja akatoka kiambaza, wote wakaenda mbingu moja. Bwana ni mmoja, Yesu Kristo peke yake, si mtu mwingine. Unajibagua. Kanisa liko mahali hapa ni kwa wote, na Mwananyamala ni pazuri, hapana masharti. Hata ukihamia utalala tu. Bwana asifiwe. Ni bidii yako, ni yako. Akina mama, ni bidii yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Oh, Mungu wetu. Muda wetu unakwenda, maana nimeanza saa 6 kasoro. Haleluya. Sitapenda tuchoshane. Sikio la kusikia, bila kusikia tunakufa bila kufa. Hata ukasema ya asubuhi, hata miujiza ikafanyika, kama na kufa tu, kama wako ni mgumu tu.
Na ukikubali utembee kama mtoto mdogo. Sio tembea kiburi kipandishwa ni mimi Bwana. Eti nini? Kwa usipoonekana uweze kufanya kazi. Mimi na wewe ni chombo. Unapomwombea Mungu utakapona. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Wala si anapokuja ukaona kama mapepo yasipotoka huna haja kuzira kukata tamaa kwamba mimi sio mwaminifu. Hapana. Haleluya. Watu ambao tukue, tukubali. Kwani wanafunzi wasemaje? Yesu akawaambia mambo mengine. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunasema wawili watatu walipo wanasaidiana. Kijiti kimoja. Kidole kimoja kinaweza kukuta cha lazima tushikamanishe hii. Haleluya. Kachawa Yesu. Lakini haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu anatupenda. Leo hii tuna mwezi wa pili tangu mwaka umeanza. Wangapi wamekufa? Je, mimi ni nani? Mimi ni nani? Watu wa mtwende mnakwenda. Hebu naomba tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 18 na mstari wa kwanza. Na sura ya 18 kwanza mstari wa 7 mpaka 9. Tasoma ndio tumekwenda. Kama umefika basi tuendelee. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 7. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakisema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhabika sana na maneno haya yakamchukiza. Akasema wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu elfu tu. Kuna nini tena awezaye kupata? Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu. Unajua kuna mambo ukiyatafakari yanasikitisha. Ukija kwenye kisa hiki, akina mama walikuwa na haki ya kucheza sana, tena kushangilia na kutaja sifa zilizotendeka. Kwani tatizo lilikuwa ni nini? Huyu Goliath aliwasumbua Israeli, Sauli mwenyewe anakimbia, wakubwa wanakimbia, kila mtu anamuogopa. Lakini Daudi anasema huyu asiyetahiriwa ametukana taifa teule la Bwana, mimi nitasimama. Kaka zake kina akamwambia, wewe kijana toka. Akamwambia, nyamaza kimya, wewe hujui kilicho ndani mwangu. Mungu ana kitu ndani mwangu mimi. Nataka kukuonyesha kilichoko ndani mwangu. Mungu akifunue leo. Kwa sababu nimekuwa nikiua dubu, nimekuwa simba, nikinyang'anya wanyama zangu. Nataka niwaonyeshe huyu Goliath, huyu Goliath huyu anatutisha. Ngoja niwaambie. Daudi alipo akasema ilikuwa mavazi yake, si ndio? Daudi akasema hapana, mavazi yake. Daudi alipokwenda yule adui akamuua. Israeli akashangilia maana adui amelala. Mfalme akasema, leo mfalme kwani na ule wivu? Ni kwani akapika. Jamani, mnaona ilivyo? Ndugu, tumtafute Mungu wa kweli. Haleluya. Unajua mtu ulipokuwa ulikuwa na mali zikashuka. Ulikuwa kunywa maziwa asubuhi na siagi. Leo hii unaiangalia huioni.
Tayari. My God. Kama hajakufika usiombe, usiombe. Utaitamani hata yule adui ambao ulimnyima wewe ukamuomba. Utatamani. Usiombe akufike, lakini omba wivu wa Bwana ukufunike. Haleluya. Ndio utakufunika. Wanawake wanamshangilia Daudi kwa sababu amewaokoa na adui yao. Kwa nini wasimpe sifa Daudi? Kwa nini wampe sifa Sauli? Kwa sababu alikuwa ametenda nini? Sasa kwamba kama anakimbia kama wao pamoja na jeshi lake. Eh? Leo mtu anapokusaidia kutoka katika mahala kwenda mahali pengine, mupe sifa. Haleluya. Mke wako mpe sifa, mwonee wivu kwa wengine. Utaona wivu nani kama una mke wako wivu? Eh? Kama sema na mke wako wivu na una nani? Sauli akakadhalika, huyo akakadhalika, asirika panga. Akaanza kumtafuta Daudi. Lakini unaposoma andiko, Daudi alikuwa na roho nzuri kwa ajili ya Sauli. Roho mbaya unayoifanya leo itakuua. Haleluya. Roho mbaya, maneno machafu unayoyanena yatakurudia wewe. Ndio maana tunaomba hapa, jamani, tunene maneno mazuri kwa wake zetu, kwa watoto wetu, kwa nyumba zetu, kwa mipango yetu. Nena maneno mazuri. Kuna wengine wanaita watoto akina mateso, watakuwa mateso mpaka kufa. Alafu sikiliza tu. Unajua Mungu akishapanga kitu hakiwezi kupanguka. Ndio maana tunasema nilikuuma na kuzinduka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unaweza kuteseka, unaweza bahati ya mwezi sio yako, wala hutaipata. Hata ufanye nini? Haleluya. Rabu kunyenyekea, ushuke, utafute mafuta. Mungu amepaka mafuta mtu, huwezi ukayaondoa, utafanya nini? Hata utatambikia. Mimi chakulamba wewe. Haleluya. Muulize Balaamu. Alipoambiwa na Baraki, alikuwa ni nabii. Anasubiri. Balaamu amepewa, anataka kupewa kabahasha. Anaanza, Mungu akamwambia, wewe. Baraki akasema, oh. Mungu amesema sasa niseme hivi, sio unavyoibi. Haleluya. Bwana Yesu. Mtu wa Mungu na ulinzi, usiogope vitisho. Fanya kazi yako kwa uaminifu. Ulipomtumaini Mungu, watu washuhudie wakuone. Kazini kuna matatizo, kwenye biashara kuna matatizo, kwenye jamii kuna matatizo, shuleni kuna matatizo. Watu kwa sababu ya wivu wanauana. Juzi mmesikia wivu. Mtu ameua mtoto na mke wake akakimbia, wakamkamata. Sasa mtoto alikuwa na sawa gani? Hebu fikiria, huu ni wivu au ni pepo? Maana mimi sioni. Yaani hakuna mwanadamu tena familia yako na kamati unakuta siri kwa jamani. Wivu huo sio wivu. Kwa maana sasa kwenye mvua jioni usijinyonge, njoo kwa Yesu akutengeneze. Akuoverhaul wewe. Njoo kwa Yesu akutengeneze, akuweke kiumbe kipya, maana damu yake na inasafisha, takasa. Uende mbinguni. Ndio mpango wa Mungu. Huna haja kujiua. Haleluya. Ndio maana watu wanalia usiku na mchana, jamani. Ndio watu wanalia. Wewe ni kwa sababu wewe ni mkuu, unaomba. Ni maombi ya utakatifu yanayolia usiku na mchana. Maombi ya utakatifu ni manukato mbele za Bwana, lakini maombi ya waovu ni makelele na Mungu asikii. Maana wanaomba kwa manunguniko, wanaomba kama Wafarisayo kwa kujionyesha. Usijionyeshe, jionyeshe kwa Bwana peke yake. Mwanadamu hana sehemu ya kupeleka, ila anakusaidia kukuongoza njia. Pita hapa, fanya hivi, umwone Yesu. Haleluya. Sauli akaghadhabika, roho ikampanda, akamwonea Daudi wivu. Daudi ni mpako wa mafuta, Mungu ameshampaka mafuta. Sasa utafanya nini? Utaghadhabika, utakufa. Na kilichotokea Daudi akatawazwa. Haleluya. Lakini Sauli angekubali, akanyenyekea, akasema Bwana, kwa kuwa nimeondoa huyu adui, basi ngoja nimsogeze hapa, uwe karibu yangu, angeweza kuishi. Bwana sifiwe. Haleluya. Mtu umekwenda. Hebu muulize Yusufu. Amen. Muulize Yusufu. Yusufu alipopata ndoto akawaambia ndugu zake, jamani, nimeota ndoto mikanda 12, 11 ikainama. Kaka zake wakapata simu. Hivi huyu jamaa tutamwinamia sisi? Tutamsujudu huyu? Ile roho zao zikawa zimeingiwa na roho nyingine, mpaka Yusufu wakamuuza. Lakini kumuuza kwao haikufanya wao kumsujudu Yusufu. Haleluya, kama somo maandiko. Bwana asifiwe. Njaa ilitokea, baba akamwambia nendeni, wakamkuta Yusufu yuko waziri mkuu. Na Yusufu waziri mkuu amepewa vitengo vyote, sio mtumwa. Haleluya. Sikia mapito unayoyapitia, kama ni kwa sababu ya Bwana Mungu anafanyia mikakati ili atakapokupandisha, hakika kila mtu atasema huyu ndiye Mungu wa kweli. Usiogope. Twende Isaya sura ya 9 mstari wa 7. Isaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Isaya 9 taanza ule mstari wa 7, lakini pointi yangu ipo kwenye mstari wa mwisho. Nitasoma katika jina la Yesu. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kutengemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Bwana asifiwe. Niko hapa kwenye wivu wa Bwana, wivu wa Bwana ndio utakaotenda hayo. Bwana jamaa, simesema mwanzo, kila mtu ana wivu, lakini anategemea wivu wake. Lakini Mungu wetu ana wivu namba moja juu yetu. Anachukia dhambi, watenda dhambi. Wivu wake Mungu ni kuona kanisa tunapokusanyika hapa wote tunasema amen, haleluya, tunashangilia kwa kuruka, kwa kuinama na kuinuka, tukisema hakuna mwingine kama wewe, maana tunabariki enzi zake na mamlaka yake. Hakika hapo ndio wivu wa Bwana. Kuona wewe mfanya biashara pale ulipo, kuona Emmanuel pale alipo, wale wafanyakazi bado wanatenda dhambi. Ndugu, tuifanye kazi ya Bwana. Haleluya. Na kazi yake sisi ni barua, ni chumvi, ni chumvi. Wewe ni mfanya biashara, wewe ni chumvi ulipo. Wewe ni mama gengeni, wale unaoshinda nao wale inabidi Bwana wivu akomboe waje wamjue. Haleluya. Na usiniwa sasa hivi akina mama tulikuwa tunalia, hebu sikia waombaji. Unajua sasa hivi kama unatembea ofisini, mwanamke ambaye amevaa vibaya kama hapo mwanzo, ofisi ya watu wengi wengi, nakwambia, kama umevaa mavazi ambayo unajua kuna wakati mwingine mwanamke anavaa mavazi ambayo ni transparent, hapo unapoangalia hivi hiki kichwa cha huyu mtu, akina mama mnisamehe, lakini tunaona haleluya, waenda mbinguni jamani, hawakwaziki. Kama unakwazika basi njoo ukapone. Na kama unatenda hayo leo, uyaache mavazi haya kuanzia leo, uvae mavazi yanayositiri ya heshima. Unaenda mbinguni. Kwa nini uvae kama wengine wa dunia? Badilike.
Umeokoka ndio kweli, sio nena na mimi haya ni atende dhambi. Kaini ilitaka kuua Habili, lakini pamoja na kumuua, damu ya Habili ilikuwa mtakatifu. Haleluya, asifiwe. Usiogope dhiki, mkate usikufanye ukatenda dhambi. Kutokupata kitenge kizuri kisikufanye ukamchukia mume wako. Na wewe mwanaume kama una uwezo, hebu pendezeshe mke wako. Mpe hata perfume anapotembea anajisikia kwamba ni mtu wa Mungu. Watu wa Mungu sio wachafu. Watu wa Mungu sio wachafu hata siku moja. Maana sisi ni wasafi kwa sababu Bwana wetu ndiye yote katika yote. Haleluya. Usinatembea mpaka nguo zinaanguka unasema hapana, Mungu wetu hayuko hivi. Mungu wetu hayuko hivi. Lakini usipake ya kukera. Haleluya. Uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana kuwekwa huru sio huru wa kila kitu. Una mipaka yake. Una la kufanya pengine usiwe kufanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema kama sio jinsia yako usimkumbatie, sio mke wako. Usije ukamsha tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukamsha tamaa. Kwa nafikiri shetani ametoka. Unaweza ukawa ukamkumbatia mama wa watu, tamaa zikainuka. Ukaanza kuwaza ule ujumbe utukaisha. Acha. Haleluya. Haleluya. Unajua Mungu wetu ni mzuri. Bwana asifiwe. Umepewa wa kwako ndio huyo huyo. Ni mweusi ulimpenda, mgalati huyo huyo. Ulimweka weka, kwani ulimuona mwenyewe ukampenda? Ukasema this is my first lady. Hallelujah. In the world. Na wewe unatembea unachukua. Oh, Mungu wangu. Ni huyo huyo, huyo huyo, usitoke huko. Na ndio maana jamani, na wanasema usiende ukatumia supu huko ukawacha mwili haujengi kwa matofali. Lazima ukitengeneze, ukitunze. Bwana asifiwe. Lazima ukitunze. Ni mali yako. Namshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, wivu sio mzuri. Tamani wivu mzuri wa Bwana, kumtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunasema wivu wa Bwana. Hebu tusome, maana tunataka kumaliza. Tusome Mathayo 21. Hatuwezi kuyamaliza. Mungu wetu ni mwema. Tuliyopata ni hayo, kuna vitu tutendee kazi. Haleluya. Mathayo 21, sura 21 mstari wa 12. Tasoma katika jina la Yesu. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wivu huu? Ni kwa nini akadhalika? Ni kwa nini sababu ya nyumba ya Bwana?
Leo ngoja niwaonyeshe. Pindua, pindua, teke teke, toka. Nyumba ya Bwana imeandikwa, imeandikwa. Haleluya! Ndugu, inawezekana hiyo nyumba ya Bwana hiyo Bwana anaonea wivu leo, tengeneza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Warumi 12 anasema toweni miili yenu iwe dhabihu iliyo takatifu kwa Bwana. Haleluya! Toa dhabihu, mwili wako ni dhabihu, toa kwa Bwana. Sijui una matatizo gani leo, ile roho ya Kaini uivue leo. Kaini ivue, dhambi uivue kwa Mungu, uvue. Kabla kijicho ukivue leo, kabla usuda uvue leo. Kama ndugu yako anapotembea unaona wivu, leo njoo Bwana kupe kitu kipya, abadilishe moyo wako. Kama huna ile kiu ya kumwomba Mungu, njoo hapa. Naomba tusimame. Haleluya. Naomba tusimame. Watu, naomba tusimame. Niombe yoyote haina shida apite mbele. Haleluya. Mungu wetu ana wivu na wewe, hataki uangamie, hataki upotee. Ndio maana analeta neno lake. Una dhambi, njoo. Una swali hata kusumbua, njoo. Njoo. Ni wakati Bwana atakutengeneza. Haleluya. Chochote shida yoyote ile, hakuna jambo lisilowezekana kwake. Amen. Na kama lingekuwepo tusingekuwa na ujasiri kama huu. Tuyoyapitia ni mengi. Haleluya. Chochote kinachokusumbua, njoo. Njoo. Neno naposema usijue sio huyu alikuja kwa sadaka. Wewe hujiwezekana dhambi na huku unaijua, njoo hapa. Kilicho moyoni mwako cha kushika, kinachokushika unakijua, njoo. Hakuna mtu mwingine kuna huruma. Haya macho yanakudanganya, kesho yatakucheka, njoo. Una macho ya samaki. Samaki hata siku moja hawezi kufunga macho. Mpaka unaamua macho yako hii. Kwa sababu gani? Njoo, usiwe macho ya samaki. Njoo hapa. Njoo. Bwana hataki kusema na wewe. Kuna jambo lolote linalokutesa, njoo. Njoo. Bwana aweze kupa mkakati mwingine mpya. Na uwe wazi mbele ya Bwana. Usiogope. Wala usione hofu. Mungu anapenda watu, maana yeye anaelekeza hoja zenu kwangu. Na wote na maarifa. Jamani, tumesikia ndio anasema utakaposupaza hata shingo. Sikiliza. Unaweza ukaangalia dhambi. Dhambi. Unaporudi usitende ukamaliza safari yako. Sikutishii.
Sababu aliye na siku yako ni Mungu. Neno linapokuja kwako usitupe kwa mtu mwingine, jicheki mwenyewe. Na usiseme nitatengeneza kesho. Wale watu wawili msalabani pale, wale wanyang'anyi, neema hii inawezekana usiipate, kwamba nitatengeneza wakati nakufa, huku leo usipate nafasi hiyo, nafasi yopata ni leo, sikia. Haleluya. Jamani, hebu niulize, tumepita mbele. Kuna matatizo mbalimbali, lakini kabla ya hapo, anayesema kwa mara ya kwanza kwamba anampa Bwana Yesu maisha yake, kwamba leo unaokoka kwa mara ya kwanza, nyosha mkono. Usiogope, nyosha. Hakuna. Karibu. Oh, haleluya. So, neno lako lasema mmoja anapookoka malaika mbinguni wanashangilia. Haleluya. Maana tayari Bwana ametaka. Hakuna mwingine jamani, huyu mmoja. Njoo, usiogope, mwaibishe shetani mbele za kanisa. Usiogope. Haya. Na wewe. Dada, na wewe. Na pita hapa dada. Pita hapa. Pita hapa, usiwe na wasiwasi. Kwa Yesu ni raha. Kwa Yesu ni raha. Mtu ukitaka raha, njoo kwa Yesu. Maana anasema nimo ndani ya Yesu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine anayetengeneza. Kuna mwingine anayempa Yesu kwa mara ya kwanza. Amina. Mko wane tayari. Kuna mwingine hapa. Wengine matatizo mengine. Haleluya. Jina Bwana libarikiwe. Hawa wane Mungu awabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, umechagua chaguo jema. Umechagua njema. Umechagua fungu jema. Haleluya. Katika hilo lilinde, usitoke. Umemwaibisha shetani. Umemwaibisha Bwana kila kurudi nyuma. Haleluya. Naomba. Haleluya. Hebu nifuate. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimesikia neno lako. Nimejichunguza. Nikaona kwamba mimi ni mkosaji. Nimetenda dhambi. Nilikuwa niko nyuma. Shetani alitumikisha na nilimtumikia na nikawa ni mtumwa. Lakini leo shetani na kazi zake na vishawishi vyake na tamaa zake leo namaibisha, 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 namaibisha. Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, niokoe, niokoe, niongoze, nilinde. Andike, andika, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante. Tutaomba. Watumishi, naomba. Naomba. Jamani, kwa mtu yote ambaye ana shida, unaomba, naomba tuungane na hao. Maana Yesu anajua unachohitaji. Haleluya. Kama unauma njoo. Wainjilisti njoo. Njoo. Kama unauma njoo ungane na hawa. Hawa ungana. Ungana nao. Sikia, Mungu anajua hitaji ulilo nalo. Alijua hata kabla toka pale nyumbani. Alijua. Na alijua siku ya leo. Cha msingi uwe na imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule mama Mkanaani, Yesu alipomwambia neno yale, alimwambia akasema, Bwana, ninajua hata mbwa hula makombo yanayoanguka kwenye meza za mabwana wao. Yesu akasema hakika sio kwa imani kama hii. Haleluya. Unaona imani hiyo? Imani yako haijalishi umeambiwa maneno gani, achana nayo. Yesu anaweza. Kwa ajili ya msingi. Amini kama amesimama hapa, Mambo yote yatakuwa sawa sawa. Tunaenda kuomba. Naomba watumishi mwekee. Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako wamekiri jina lako Yesu. Asante kwa sababu kwa kufa kwako msalabani, kwa kufa kifo chako msalabani, ikawa ondoleo la dhambi la mwanadamu, ukatoa kiambaza na ule uadui ulikuwa umewekwa na Ibilisi. Leo wamekukiri ya kwamba Bwana uwe Mwokozi wa maisha yao, na usiwapungukie. Acha damu yako iwalinde, iwafunike, uwatakase, uwasafishe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tazama na madhaifu ya hawa ndugu, wanao madhaifu, yanao madhaifu, wanao madhaifu. Leo Bwana waguse kila mmoja na shida yake, maana yule mama uliyegusa pindo lako aliamini, aliamini. Leo fanya kitu kipya katika maisha yao. Madhaifu walionayo, matatizo walionayo, shida walizonazo, vifungo vinavyowafunga leo vikaachie, leo vikaachilie, leo vikaachilie. Chochote kilichowapinga, chochote kinachowatesa, wanapotoka mahali hapa wawe ni wapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, wakafunguke, wakafunguke, wakafunguke. Ewe mapepo, ewe mapepo, ewe roho, roho, roho za kuzimu, roho za shetani, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka juu ya watu hao. Hawa ni viumbe, ni watakatifu. Baba, ni hekalu, ni hekalu la Mtakatifu. Acha Roho Mtakatifu, acha Roho Mtakatifu aingie ndani mwao katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, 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 nyamaza kimya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka kwa jina la Yesu. Wanapokea afya, wanapokea uzima, wanapokea nguvu kutoka kwako, wanapokea ulinzi, wanapokea amani. Baba, katika jina la Yesu tunaomba Bwana ukawatendee mema, wakakuone, wakakuone Bwana. Damu yako Bwana, damu yako maka msalabani, damu ya thamani mno, damu iliyo hai ikanene mema katika miili yao, ikanene mema katika shughuli zao, katika nyumba zao, katika mapito yao, katika maisha yao. Acha damu yako, acha damu yako, acha damu yako inene mema. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Baba, tunaomba tukiamini kwamba wewe ni mwaminifu, tukiamini ya kwamba unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo gumu, hakuna jambo gumu usioliweza, hakuna jambo la kukushinda, maana wewe ni yote yote. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye mamlaka, kwa jina lenye uweza, kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru ni katika jina la Yesu. Amina, amen. Amen. Naomba wale wane, watu wane wale waliotafuta shauri, naomba wale wane wale wako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walikuwa wane, wawili tayari wako kwenye operation. Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma Zaburi 100 sikosei, unapozisafisha Bwana huponya magonjwa yako. Haleluya. Huwezi ukaponywa kama wewe ni mchafu. Kama nyumba yako ni chafu, ukapokea kitu. Na anayehusika na watu wote wako kule.
Bwana Yesu, hebu geukeni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tumepata rafiki ameshakuja mmoja. Rafiki mwingine, rafiki huyu hapa atakayemsaidia kwa utaratibu.
Na kuwafundisha yale ambayo yanawapasa na hatimaye wakulie wokovu kama ninyi. Mungu awatangulie. Haya.
Kanisa, nashukuru kwa utulivu wenu. Tuombeane, safari yetu bado ni ngumu, tunahitaji kuombeana, kutiana moyo. Haleluya. Hatuwezi, ila tukiwa pamoja tunaweza. Na Mungu awabariki. Amina.